Karibu tuzungumze na Zahra Michuzi atueleze tu kile ambacho kimetokea kwa upande wa Geita Gold, lakini nafasi yao ya tano vipi, wanataka nini msimu huu cha kutetea hasa, pengine shirikisho wanahitaji kucheza? Karibu madam, habari yako?
Nzuri, mambo nzuri.
Safi za kwako? Poleni kwa matokeo.
Ah, tupe hongera. Kwa nini kikosi cha Geita tunaambiwa watu wa Buselesele tunapangiwa kikosi cha CAF?
Hongereni.
Yaani kulikuwa na umuhimu gani kufanya hivyo kama hatujawapa shambulio la aibu? Ni jinsi gani kwamba Geita ni timu nzuri, ni timu nzuri na sisi malengo yetu ni kubaki katika top 5 best team za Tanzania, na ukizingatia ni msimu wetu wa pili ligi kuu, kwa hiyo bado tunaendelea na sisi kujifunza, na tukiweza kumanage kufika top 5 za best team ni meaning that mitikasi yetu imekaa vizuri, kwamba mbona wenzetu wa halmashauri wengine wanachezea mikiafu, sisi bado tuna succeed katika top 5. Kwa hiyo tunaendelea kujipanga na kuhakikisha kwamba maybe nafasi ya 4 tunairejesha.
Kwa hiyo ni kikosi cha CAF cha leo.
Yanga wametupangia CAF. Jamani, Aziz Ki anacheza na mtu wa Buselesele mla, wanasema anakula nini? Michembe.
Madam bana Mayele ya kuwepo naye.
Nani?
Mayele alikosekana.
Kwani Mayele ni nani?
Ni mfungaji wao ambao anaongoza sasa hivi.
Na awe Mayele awe Aziz Ki, kama tunapambana ni kupambana, vita ni vita tu. Hisia yote itakayokuja mbele yako wewe pambana kadri ya uwezo wako, basi mchezo uendelee. Kwa hiyo hatuogopi mtu. Unajua Geita ya dhahabu, tajiri na heshima, sawa? Siwezi kutembea kilomita 900 afu nifike huku niaibike. Bora nimefungwa lakini nimepambana. Umeona dakika 45 za kwanza. Ulimi huu hapa.
Young Africans hao.
Wakina nani wengine? Hujaona?
Madam acha utani.
Dakika 45 za kwanza zimetuonyesha tuna kikosi kizuri mara, lakini kuna baadhi tu ya makosa madogo madogo kama tukiyazingatia na mwalimu akaongeza ujuzi zaidi, basi tutakuja kuwa na timu nzuri sana. Lakini kwa Geita Gold inamilikiwa na halmashauri ya mji Geita na mimi ndo mkurugenzi, haitoshuka top 5. Itabaki hivyo. Labda mama afanye mabadiliko mengineo niondoke Geita. Lakini kwa sababu mimi nipo Geita, basi Geita itabaki hivyo.
Namna ambavyo mliweza kuwadhibiti Yanga kipindi cha kwanza, pengine kuna kitu ambacho uliongea na wachezaji wako kabla ya mchezo?
Yaani wachezaji wetu wanapokuwa wanapambana katika mechi ngumu kama hizi, yani siku zote bonus lazima iwepo kwa motisha na kuona kwamba tunathamini uwezo wao wa kwenda kwenye mapambano na adui yoyote. Kwa hiyo motisha yao ipo na tutaendelea kuwasupport. Yeah, na umeona gari mpya hiyo nimemenya ya watoto wangu. Oh yes, gari mpya hiyo.
Hatari.
Haina hata mwezi haina.
Haina hiyo.
Zero mileage, ukiingia ndani kuna karatasi unamenya. Meaning that nataka wasafiri vizuri kwa raha. Na hii ndo ya wakubwa, bado ya wanawake nayo inakuja. Kwa hiyo nataka tuone kikosi cha Geita kinakuwa katika misingi ambayo ina kila kitu cha kufanya vizuri, ishindwe tu wenyewe. Uwanja tunakamilisha, tumefika 90%, lakini kuna mapungufu machache yanayotakiwa tuyafanye ili tupate certificate za CAF na FIFA. Kwa hiyo tukisha chukua zile certificate basi tutaweza kuhost mashindano yoyote ya FIFA na ya CAF pia na ligi kuu of course.
Kipindi cha pili timu iliruhusu goli za haraka haraka sana, dakika 49 50.
Ni yale ni matatizo ya kiufundi, anaweza akaongelea vizuri mwalimu. Sasa hapo mimi sio mtaalamu sana, lakini at least mwisho wa siku kama tusingekuwa wazuri zaidi, labda leo tungechezea 10. Kwa sababu kile kikosi cha CAF kucheza na sisi wa Buselesele afu tukatoka 3-1, meaning that na sisi tunawamudu. Yes.
Kwa wakati kikosi kinatoka cha Young Africans ukasema ili booster la CAF.
Nikasema CAF hii. Yaani sisi Al Ahly sio wazee wa Buselesele wala Michemba. Lakini inaonyesha jinsi gani wanatuogopa pia na wenyewe wanajua. Kwa hiyo asanteni jamani.
Ulikuwa mchezo wa namna gani? Kwa sababu walisema kule walipataga penalty ile goli moja, lakini leo wamekuja hapa wamewafunga 3.
Ya, ulikuwa ni mchezo mzuri wenye changamoto nyingi na umeonyesha wapi tunahitaji kurekebisha. Kwa kweli mchezo ulikuwa mzuri, tunashukuru kwa hilo. Yeah.
La kuambia pengine wachezaji wako kwenye michezo inayofuata, japo mlitoa baadhi ya wanyota wenu, lakini hamkutetereka kwenye mechi zote.
Unajua Geita ni kubwa zaidi ya mchezaji yoyote na mwajiriwa yoyote wa timu. Yaani ukituzingua tunazinguana. Kwa hiyo ukiwa mchezaji ukileta mabega tutakutimua muda huo, hatutajali wewe ni nani. Hata kama ni wachezaji 10 kwa dakika moja tutakuondoa tu. Unaweza kuona kikosi cha Geita cha mwaka jana sio hichi. Tuliweza kuuza wachezaji wengine tukawapeleka kwa mkopo, wengine tukamalizana kwa mkataba kama wachezaji 8, lakini bado kikosi kinafanya vizuri. Meaning that Geita ni kubwa kuliko mwajiriwa, na yote atakayecheza pale ataondoka. Huo ndo mstaarabu wetu na utaratibu.
Madam, mko robo finali kwenye kombe la FA.
Oh, nilikuwa nimesahau. Tunaenda kule kitendo, kumbe tuko robo finali.
Tueleze. Mko robo finali mama.
Then nusu finali inatuhusu, tutakayekutana naye moto ni ule ule.
Acha basi.
Yaani Geita lazima iache historia kwa namna moja au nyingine. Kama sio ligi kuu basi jamani, ngoja niende.
Lazima mwape historia. Sawa, Emedi Kivuyo.
Jamani,
Emedi Kivuyo huyo hapa.
Bosi wangu kashaongea, bosi kashaongea.
Bosi kaongea kidogo tu. Bosi tueleze kilichotokea.
Bosi ongea na huyu hapa, ongea na huyu.
Mwananchi.
Ongea na huyu.
Emedi vipi?
naambia nihamishie Dar es Salaam, naweza kulipa gari ya
Emedi.
Dida!
Emedi vipi?
Dida!
Vipi bana bosi wangu?
Ngoja kwanza tusindikize.
Tuambie tena lolote moja tu.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Ayoma. Miongoni mwa online yenye nguvu sana, lakini kwa sababu mmeshaongea na mkurugenzi.